Shirikisho bwana Bravos waonye watapambana na Simba. Constantine dhidi ya Sfax ni mechi nyingine hii za kuweza Constantine, huku ukitazama alama 9, Simba alama 9, Bravos alama 6. Lunda Sul dhidi ya Berkane, Stellenbosch dhidi ya Stade Malien, Jaraaf dhidi ya ASEC Mimosas, Orapa United Botswana dhidi ya USM Alger, Black Bulls dhidi ya Zamalek, Enyimba Enugu kutoka Aba dhidi ya Al Masry, Bravos dhidi ya Simba na watakuwa na tupia jicho Constantine dhidi ya Sfax.
Hiyo game ya Constantine mechi dume sana. Unajua Sfaxien barabara yake mbovu ilianza kuharibiwa na Constantine nyumbani tena. Sfaxien ndo alifungua. Unajua Sfaxien alitoka poti ya pili, Simba alitoka poti ya kwanza. Kwa hiyo probably poti ya kwanza na ya pili, privilege yenu mnaanzia nyumbani mechi ya makundi, mnamaliza nyumbani mechi ya makundi. Wao walipata privilege ya kuanzia Tunisia, Hamadi Aghrebi, si ndio? Lakini wanachukua chuma moja bila, alifunga Ibrahim Dib, pasi ya Mohamed Ben Shaira.
Ibrahim Dibi Ben Shaira.
Moja kati ya mechi ambazo mimi ndiyo mechi pekee ambao Club Sportif Sfaxien alicheza kwa kiwango ambacho kinamsafiri kama bingwa wa kihistoria. Unajua huyu ndo bingwa wa kihistoria hii michuano. Ndo ana makombe matatu, hakuna Na hana alama hata moja.
Na ndo hana alama hata moja.
Kwa hiyo siku ile
Na ukiongeza na ile kombe la washindi wanakuwa na manne.
Manne.
96, 97.
Very sure. CAF Cup Winners Cup. Lakini baada ya ile kuiona ile intensity yake, intensity wanaongea ni combination ya kasi na nguvu ndani ya mchezo. Sijawaona tena Sfaxien akicheza, labda mechi yao ya Bravos kule Angola wakati wanafungwa Wanapata mabao mawili, uliona wameifungua timu.
Ile 3-2.
Lakini mechi mbili, of course hata mechi ya Simba kipindi cha kwanza walicheza kweli, second half wakaingia kwenye mfumo, lakini hiyo ndiyo mechi ambayo kwangu ilikuwa bora. Labda of course wameshaondoka, hawana matumaini yao yashakufa, Lakini labda wakatupe tu game fulani ya kwenda kumsumbua tu Constantine.
Yashakufa, ya.
Unakwenda robo finali, lakini hutakwenda kirahisi, ambayo inaweza ikawa na mahesabu pia kwa Bravos na Simba, kwa sababu ikitokea huyu Constantine anapoteza, Bravos anafanya anashinda kwa mfano.
Anakwenda na hawezi kupiga hesabu hizo.
Sikia. Yaani unajua ndio maana hili kundi la Simba bado kuna namna liko jeupe.